Ni nini yenye huwa inafanya mabosi wanafukuza watu kwa kazi?
Ukiona bosi wako, ukiona contract yako imeanza kuisha, alafu bosi wako ameanza kukupea kazi fani fani, usikatae kufanya hiyo kazi.
Kwani nikikataa nini yenye itafanyika?
'Cause ukikataa kufanya hiyo kazi ujue hiyo ni kifo, like ni kifo anakuwa like anakutafutia. Unaona kama saizi niko kwa barabara.
Uko kwa barabara unaenda wapi?
Niko kwa barabara, ameniambia nikuje nifagie barabara.
Hebu nionyeshe kama ni ukweli uko kwa barabara unafakia.
Niko kwa barabara, ukiangalia vizuri.
Yenyewe naangalia uko kwa barabara.
Niko kwa barabara. Niko kwa barabara saizi.
Na venye ulikuja kazi kwa mtosi mlielewana na mtosi ufakienge barabara.
Sasa hata mimi sijai kutoka nikuje huku sijai ambiwa hata nifagie barabara.
Lakini hiyo ni vibaya, hao watosi haifai wafanye hivyo.
So ameniambia enda ufagie barabara na akafunga. Alafu sasa niko na kiwoga fulani.
Uko na kioka fulani kwa nini?
Kuna gari ingine hapa inapita pita, alafu inarudi, gari inapita, alafu inarudi.
Na unajua hiyo gari ni ya nini?
Sasa sijui gari ni gari. Sasa unaona ninafagia barabara
Unafakia barabara ukitoroka.
nikirudi hii side ya ukuta karibu na mlango.
Kwa nini?
Kwa sababu hiyo gari, hii gari
Imefanya aje?
sijui ni iko na nia gani.
Sasa unafakia ukirudi wapi sasa?
Narudi huku hii side. Nafagia huku then narudi hii side cause ni usiku. Ni usiku na sijui hii gari inashinda ikipita pita hapa aje.
Karibu sana mashabiki wangu, ni mtoto Lumuchele from Kakamega Chimoi Kwambu. Huyu amekuwa msichana mwenye tulikuwa tunapika na yeye story, alikuwa anatuelezea mambo kuhusiana venye kazi inakuanga, yaani ukitaka kufanya mahali kazi muda mrefu, yani inafaa ukaache. Mimi nimekuja hapa hivi nataka kukufundisha hapa hivi kwenye mtandao wangu wa YouTube na make sure umesubscribe pale. Sasa ukitaka kufanya kazi mahali muda mrefu lazima ukuwe unanyenyekea na ukuwe unafuata maagizo. Maybe wacha tuseme unakuanga maybe mimi kama ni mwanaume, maybe mtu amekuja amenitafuta ameniambia kuja unisaidie kazi fulani kama ya kuchunga ng'ombe. Amesema tu kazi ni ya kuchunga ng'ombe, lakini pale ukifika huko unapata kazi iko paka ya kulima, unaenda kwa shamba unalima, unapalilia mahindi, unatoa maharagwe, unaosha vyombo, kazi kama hizo. Sasa naona ukitaka kukuzoea, yaani ukitaka kukaa mahali muda mrefu lazima vitu kama hizo, vitu vidogo vidogo kama hizo lazima ufanye, kama kutuma kwa duka nini, vitu kama hizo lazima ufanye ndio sasa ukae kwa mdosi muda mrefu. Juu usipofuata maagizo ya mdosi inakuanga ni noma sana kukaa huko. Na wewe unaelewa tu vizuri chenye umeenda kutafuta wewe ni pesa. Hata wakutumie vibaya, wewe tafuta tu pesa. Ukishapata pesa unaachana na hiyo kazi, unaenda unafungua biashara yako ama unafungua kazi yako. Usipingane pingane na using'ang'ane ng'ang'ane na mdosi. Usishinde ukipingana pingana na mdosi, atakufuta tu kazi bure. Sikia chenye anakuambia. Akisema ni kwa duka, unasema ni kwa duka. Hata kama amekukosea, sema ni wewe ndio umemkosea. Amekukosea lakini wewe unasema ni pole madam, najua ni wewe ndio umenikosea. Ati pole madam, najua mimi ndio nimekukosea lakini naomba msamaha hivyo. Lakini yeye ndiye amekukosea lakini sio, yani unajifanya kama wewe ndio umekosa sasa. Yaani hiyo ni njia ya kuvumilia, ufanye mahali kazi, upate chenye umeshakuja na uende. Ama nini watu wangu?